Hamu ya wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana ilikuwa ya kujua matokeo yao, lakini sasa hamu ni kujua shule zipi za upili watakazojiunga nazo. Uteuzi wa wale watakaojiunga na shule za upili za kitaifa utafanyika hapo kesho, na kati ya wanafunzi takriban 800,000 waliofanya mtihani huo, 600,000 wamejipatia nafasi katika shule za upili, huku zaidi ya 100,000 wakiambulia pakavu. Hata hivyo, katibu mkuu katika wizara ya elimu Profesa George Godia amesema kuwa idadi ya wanafunzi watakaojiunga na shule za upili mwaka huu imeongezeka kwa asilimia 3.
Tumeweka mpango yetu kamilifu. Tunaona kwamba tukipata bilioni karibu bilioni 6.4 tutaweza jenga hai madarasa kwa zile mashule ambazo ziko sasa, na mwaka wa elfu ujao kila mwanafunzi ataweza kutoka kidato cha, ataweza kutoka primary na kuingia secondary bila wasiwasi.
Kuhusu mtindo utakaotumika, Godia alisema kuwa wanafunzi katika kila wilaya watapata nafasi katika shule za upili za kitaifa na kuongeza kuwa shule za kibinafsi hazijatengwa katika uteuzi huu. Wanafunzi 16,000 wanatarajiwa kujiunga na shule 78 za kitaifa zilizopo kwa sasa, na Wizara ya Elimu inalenga kuongeza shule za kitaifa 27 ifikiapo mwaka ujao ili wanafunzi 20,000 waweze kupata nafasi. Uchaguzi mkuu ukiwa kama pua na mdomo na wakati wanafunzi hao wa kujiunga na kidato cha kwanza, Profesa Godia alisema kuwa wanafunzi wa shule za upili hawatalazimika kuenda nyumbani.
Kwa watoto wa secondary wengi wao saa ingine hawaendangi hata hawaendi nyumbani, huwa wanakaa ndani. Na vituo vile tunajua vile vya polling stations ni primary school, si secondary.
Uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na shule za juu za kaunti zilizojulikana kama shule za kimkoa ni Alhamisi wiki hii, na hatimaye ule wa shule za kaunti ukifanyika wiki ijayo. Matarajio ya kila mwanafunzi anayefanya mtihani wake wa darasa la 8 huwa ni kujiunga na shule ya upili. Kwa mujibu wa Profesa Godia, madarasa zaidi ya 4,000 yanatazamiwa kujengwa katika shule za upili ili kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.